Zaburi ya 24 inaniambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinuia nafsi yake kwa ubatili wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Ameingia kwenye familia mpendwa wetu pale, na atakutana hizo salamu tangu atakufika tu nyumbani. Mithali sura 24 tutaisoma pia kuitafakari. 24, usiwahusudu watu waovu wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa ya vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa shauri huja wokovu. Kwa mpumbavu hekima haipatikani, hafumbui kinywa chake langoni. Mtu afikirie kutenda maovu, watu watamwita mtundu. Fikra za mpumbavu ni dhambi, na mwenye mzaa huwachukiza watu. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Uwaokoe wanaochukuliwa ili wauawe, na walio tayari kuchinjwa uwaopoe. Ukisema sisi hatukujua hayo, je, yeye aipimaye mioyo siye afahamuye? Na ilindaye nafsi yako siye ajuaye? Je, hamtamlipa kila mtu sawasawa na kazi yake? Hatamlipa kila mtu sawasawa na kazi yake? Mwanangu, ule asali, kwa maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako, ikiwa umekwisha kuiona. Ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika. Ewe mtu mbaya, usiyavizie makao ya mwenye haki, wala usipaharibu mahali pake pa kupumzika. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusuru wabaya, kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, tena mtu mbaya itazimika. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu, maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani aujuaye uharibifu wa miaka yao? Haya nayo pia ni maneno ya wenye akili. Kupendelea watu katika hukumu si kwema. Amwambiaye mtu mwovu, wewe una haki, kabila za watu watamlaani, taifa watamchukia. Bali kwao wakemeao furaha itakuwako, na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Aibusu midomo atoaye thawabu la haki. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani. Ukiisha jenga nyumba yako. Usimshuhudie jirani yako pasipo sababu, wala usidanganye kwa midomo yako. Usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu huyo sawasawa na tendo lake. Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Kumbe lote pia limemea miiba. Uso wake ulifunikwa kwa viwawi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako uje kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa Jumatano hii njema na mpya ambayo haiwezi kujirudia, ni ya kipekee. Mungu atukuzwe kwa ajili yake, ufalme wake udhihirike ndani yetu kivyote. Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata milele, yuko pamoja nasi akituhudumia na kutuongoza.
Katika njia ya haki inayompendeza yeye siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma neno kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 47 ama mstari wa 47. Kichwa cha somo unaweza kusema nuru ya mataifa. Nuru ya mataifa. Nuru ya mataifa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wa 47. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Neno la Mungu li hai, neno lake limehakikishwa na linaishi. Neno hili linatuambia kwamba Kristo amekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho. Maanake Yesu amekuweka wewe katika hii dunia uwe nuru pale ambapo kuna giza, pale ambapo watu hawajaifahamu ile kweli, wewe ufanyike kuwa nuru, kuleta nuru katika ile eneo. Inaweza ikawa kwenye familia yako, ukoo wako, kabila lako, jamaa yako, eneo unalofanya shughuli zako za kila leo. Wewe unatakiwa kufanyika kuwa nuru. Watu wengi wakishaokoka wanasema wanasubiri tu kwenda mbinguni, hawataki kutumika kufanya kazi ya Bwana. Hawajishughulishi. Sasa utafika mbinguni utakuta mahali pa kukaa kwako hakupo, kwa sababu jengo lako halijajengwa, hujapeleka hata tofali moja. Maana yake hujamshuhudia hata mmoja ukuu na uzuri wa Kristo ambao amekutendea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye maisha yangu nilikuwa naweza kukariri mistari kadhaa kwenye kichwa wakati nikiwa nasali kwenye dini zetu, makanisa ya dini, madhehebu. Na sikujua kwamba naandaliwa kuja kuwa mtumishi huko mbele. Lakini leo tayari sehemu kubwa ya maandiko yanaishi kwangu. Neno la Mungu liko hai sana. Na kila leo kwangu ni ushuhuda kwa Kristo. Ninaona Kristo akifanya. Kwa hiyo nawe pia naomba Yesu akutumie katika eneo lako kwa kiwango ulicho nacho. Ikiwa ni mchungaji, fanya huduma ya kichungaji. Ikiwa ni mwinjilisti, fanya kazi ya uinjilisti. Ikiwa ni mwalimu, basi fundisha. Ikiwa ni nabii, toa unabii. Ikiwa ni mtume, peleka ujumbe kwa watu. Amen. Uanzishe kazi. Una alama gani katika, yani ukiondoka hapa duniani utakuona nani? Watu wanakusemaje? Watu wanakuzungumziaje? Unaacha alama gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema nimekuweka leo uwe nuru ya mataifa upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Ameniweka liwe nuru, lakini yeye mwenyewe pia ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni nuru. Kwa hiyo maana amekukabidhi kazi zake ili ufanye, umwakilishe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 14 angalau. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni Kristo huyo, Bwana Yesu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu, wewe na mimi. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Giza linawakilisha uovu, dhambi na unajisi ambao unafanana na hayo. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi. Umeona tofauti ya kwa wale na Biblia yako, angalia pale ilipoandika nuru hii iliyoandikwa hapa imeanza na herufi kubwa, nuru halisi. Nuru halisi ni Mungu, nuru halisi ni Kristo mwenyewe. Amtiaye nuru kila mtu, amtiaye nuru, ile nuru inayofuata herufi ndogo, maana yake ni wewe na mimi tunatoa kwa nuru. Amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulikupata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Wakristo hao.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa jina lake Yesu Kristo, waliaminio jina lake. Jina lake Yesu Kristo ni jina la baba yake, jina la Mungu Baba. Anasema kwa jina lako ulionipa nimewashuhudia, kwa jina lako Baba uwalinde. Alikuja kwa wale wake, wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hey, haleluya. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo wewe ni nuru, sio nuru ya kibatari, sio nuru ya sola au nuru yako ni zaidi ya jua, zaidi ya umeme wa TANESCO. Inatakiwa ionekane kwa watu waliokuzunguka, familia, jamaa, ndugu. Ishuhudie, waambie ya kwamba nuru anaishi ndani yako. Nuru ni Kristo, wewe ni nuru. Kwa hiyo hata katika eneo unaloishi au kwenye biashara zako unazozifanya, ionekane hiyo nuru. Kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye shughuli yote unayofanya, unapokuwa na wenzako, watu wengine ambao hawajaamini Yesu Kristo, waione hiyo nuru kutoka kwako. Kwa bosi wako, kama wewe ndio bosi, kwa walio chini yako, kama ni mke, kwa wifi zako, shemeji zako, kama wako wakwe, waone hiyo nuru. Kama ni mume, uonekane pia kwa shemeji zako na wakwe zako na majirani na marafiki, waone hiyo nuru ndani yako. Watu wanakushuhudiaje ukiwa haupo? Watu wananena nini juu yako? Wanabarikiwa ama wanalaaniwa? Ama ukipata janga wanasema si angekufa kabisa, ajafa tu yule, tupumzike. Watu wanasemaje juu yako? Watu wanajadili nini? Hata wale ambao wanaonekana ni wameshindikana kwenye dunia, wanakutafsiri vipi wewe? Wanakuweka katika kundi lipi? Je, wewe ni nuru au ni giza? Maana hapa anatuambia giza halikuiweza kabisa. Ile nuru ina nguvu ya kuweza kushinda majanga, magonjwa, madhaifu mbalimbali, shida, dhiki, changamoto mbalimbali za maisha. Nuru inaweza kuondoa zile giza za aina yote. Bwana Yesu apewe sifa. Fanyika kuwa nuru, mataifa waione hiyo nuru na waishuhudie. Pakiwa na giza kama mahali hapa, tukiwasha taa, watu wadudu watajaa hapo, wataifuata ile nuru. Je, kwako wanakufuata ama wanakukimbia? Usiku tulikuwa tunarudisha mtumishi hapa Chelo nyumbani kwake, mbele yangu tukamwona sungura anahangaika na taa ile ya gari tulikuwa tunamulika, anakimbia huko, anakimbia huko, anakimbia huko. Yaani ile taa ya gari imemvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Akasema bado huu mji bado wanyama pori wapo, visungura sungura vipo. Sungura pori alikuwa kanakimbia, kanafuata mwanga kama kanacheza cheza, lakini kanashangaa hii nini. Lakini ilikuwa inamvuruga. Na wanasema wawindaji, ukiwa na tochi ukamulika kwenye macho, anaweza ukamkamata kirahisi, kwa sababu anakuwa haoni, anapoteza mawasiliano, ujasiri. Nuru ya Kristo inaleta amani, inaleta ustawi, inaleta baraka, inaleta afya njema. Hiyo ndio tunahitaji katika mtaa, katika mji, katika ofisi, katika kanisa, katika nchi, katika bara. Ionekane kwa mataifa yote, isilete tofauti na hiyo. Nuru ni njema. Nuru ya Kristo ikiwa ndani yako inatambulisha wewe ni wanani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru sana Kristo kwa ajili ya neno lake lililo zuri. Neno lake linaishi. Kuna mahali anasema ukimfuata yeye hautakwenda gizani kamwe. Yeye ni nuru. Kristo anajieleza. Kwa hiyo huwezi kujikwaa, huwezi kuingia kwenye majanga, huwezi kuingia kwenye matatizo, huwezi kuingia kwenye mambo yaliyoshindikana ya ovyo. Ruhusu Kristo awe nuru kwenye maisha yako. Mpe nafasi ya kwanza, mkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Ndani yako ung'are, watu waone ile nuru kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mwana wake kweli. Kombolewa na furaha,
Haleluya. Hilda, karibu katika ufalme wa wana wa Mungu aliye hai wa Bwana Yesu Kristo. Bwana kuna kitu amefanya, anaambia kuna kitu kikubwa ambacho Yesu amejaza. Ulikuja na kisado kindoo, Bwana amejaza simi tenki mwenyewe. Yesu Kristo aliye hai. Amen. Utukufu kwa jina la Yesu. Mabadiliko ya kweli, ukampe Mungu utukufu wala si mwanadamu. Kila jambo lina wakati wake. Wakati aliochagua Bwana ni sasa, utukufu wake kama hatutagusa. Mungu azidi kukutumia kwa kila alichoweka ndani yako. Kufanyike kama alivyokuambia, utaenda shule, utafundisha wengine. Mungu anakutumia wewe kwamba utatenda kazi wake. Akili.
Hunifanya mshindi kwa kazi zote sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kuzi hayaishi kusani wewe. Sina cha mkono na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona. Nili mchafu na nioshe nisijafa, nikungo japo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu naiweka ndani mwako wewe. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Amina. Karibu tukae. Karibu kwa ajili ya neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ajili ya neno la ushuhuda. Mwenye mwana hakosi neno. Amen. Kitu cha kumuinua Kristo, karibu. Karibu mtukuze Kristo, kile ambacho unadhani kwamba Kristo anainuliwa, karibu. Karibu. Amen. Asante. Karibu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nami napenda kumshukuru Mungu kwa hatua hii ya ubatizo, maana nasema ni upendeleo. Na kanisa naloabudu ni wengi, tulibatizwa siku hiyo kwenye kisima.
Lakini niliyepata neema ni mimi peke yangu, wenzangu bado wapo huko, japo sijawashirikisha, ni mimi mwenyewe tu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ile juma ngapi wakati tunakuja, ni kama mara mbili hivi tumepanda daladala ya kwanza, akataka kama kuleta itilafu barabarani, watu wakaanza kupiga kelele. Tumeenda tena, nimefika nikamshukuru Mungu. Ile tunarudi tena gari tumepanda ikaleta itilafu tena njiani, watu wakapiga kelele, nikasema tu kwa jina la Yesu. Likabaki limesimama tu hapo hapo, likagonga, ikabidi tushuke tupande tena usafiri mwingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko salama mpaka siku ya leo. Mungu atukuzwe. Naomba Mungu aendelee kunilinda, naomba maombi yenu muendelee kuniombea ili tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Amen. Barikiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui alitamani ammalizie hapo asitimize hii siku ya leo. Na mimi jana nikamuomba kabisa ufunge kabisa usile. So jepesi adui kuona kwamba kichi kitu kwamba unamnyang'anya nacho. Amen. Yesu ni mwaminifu, hata mimi pia namshukuru. Kupitia mambo ya mitandao hayo Mungu ametuunganisha kama hivyo na Kristo anainuliwa. Amen. Asante. Karibu mwingine. Karibu kwa huko.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:47 inasema, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Kwa sababu ndivyo tumeamriwa na Bwana. Ina maana hili ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuweka leo Cheru uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na maombi kwa mtumishi pale, nikawa nawashuhudia wakati najiandaa kwenda sehemu kufanya huduma, nilizwa swali kwamba kusali na kumtumikia Mungu ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa unasali siku zote ndani ya kanisa kama mtumishi umeokoka kabisa, lakini bado hujalifanya kusudi la Mungu. Kwa hiyo hili neno leo sijui tutakwepea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba katika Yohana 1 amesema yeye ni nuru halisi, mstari wa 9, yeye ni nuru halisi. Lakini katika Yohana 8:12 kwamba yeye ni nuru, atakayemfuata hataenda gizani kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno litakuja kutuhukumu kwa maana sisi tumefanyika kuwa nuru ya mataifa ili watu wengine wapate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuja kusali na kuondoka. Sisi tunatakiwa kumtumikia Mungu. Mahali hapa tumepewa kuhani, tumepewa wachungaji, wainjilisti kwa ajili ya kula chakula cha kiroho ili tuende kukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ukila siku zote, ukila kila siku, mwisho unavimbiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakifanyi tena kazi. Tunatakiwa tule tukafanyie kazi kile chakula tulichopokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, ili somo tena limekuja kwa ajili ya kuweka muhuri tena wa Roho Mtakatifu. Amina. Lakini nipende kumshukuru ndugu yangu mpendwa huyu Hilda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana, ukawe nuru kwa watu wengine. Haleluya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi kwa kweli wakati ninasoma tu hii Matendo 13:47, yaani ni amri, umeamriwa uwe nuru. Amina. Yaani kuhakikisha kwamba watu wengine wanakuja wanakutana na hii nuru. Amen. Iko ni zaidi ya kusema tu naomba iwe nuru iwe nuru. Yaani kwamba watu wengine wakutane na hii nuru. Imeamriwa uwe nuru kwa mataifa yote. Amina. Na ajabu sana, jana usiku ndilo somo ambalo tulilala nalo mimi na binti yangu, hiyo Yohana 1. Namwambia soma aya 1 tunaitamkia. Nenda aya nyingine 1, ni amri, nimekuweka. Umeamriwa. Kwa hiyo hata ilivyokuja tu nikakumbuka pale ule ujumbe ambao Mtumishi Chelo alikuwa amesema. Yaani ilikuja moja kwa moja kama ilivyo muhuri pap. Asante.
Alitembelea Jumapili iliyopita, Jumapili hii, alafu na leo akaomba Jumatano afanywe ibada hii. Hajaeleza sana, sema alikuwa batizwa kuna kisima kafu, kuna karibu ya kisima kuna baa sijui. Kwa unavuka hapo. Kwa hiyo ukisoma Biblia hajatuambia tubatizwe kwenye visima, ila watu wanafanya tu, kuna watu kuna adui alitengeneza hila hapo. Lakini sijui wengine, neema ya Mungu ikikupata kabla hujaondoka ukafanya ubatizo huo kwenye maji yanayotembea, umepona.
Tuna kitu ambacho tunaona Mungu anafanya. Lakini zaidi ya hicho kuna kitu Mungu ameongeza kwake, Roho Mtakatifu amefanya, na haya mengine utashuhudia baada ya leo. Yesu atakuwa amefanya, na umtukuze yeye kwa yote. Na yani maana pia ukawaambie wengine kile ambacho Yesu amekutendea, ili na wao wengine wakisikia ushuhuda wako wakivutiwa nao watimize hilo agizo. Tumeona hapa tuambie ni amri, ni agizo linapaswa kila mtu kutimiza. Yesu alipokuwa anataka kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana akasema sikubatizi wewe ndio nibatize. Akamwambia hapana, ni lazima ukamilifu timize hii yote. Kwa Yesu akakubali, Yohana akakubali kumbatiza Kristo. Kujishusha manake kunyenyekea, kuzamisha utu wa kale uje kuwa mtu mpya. Kuna vitu utaviona vingi Mungu amefanya kwako. Yesu Kristo tunamshukuru kwa hilo, kwamba yako makanisa mengi, yako watumishi mbalimbali, lakini Mungu akawa amemwelekeza hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kabla hajaondoka atakutana na chaplain wa media, atamrekodi pale, ataandika, atamuonyesha jinsi ya kuwasiliana na sisi hata ukiwa mbali na sisi kupitia mitandao mbalimbali ambayo tunafanya, tunapatikana humo. Karibu mitandao yote ya kijamii Gombo Maranatha inapatikana. Unaweza ukapata masomo hata ukiwa mbali, ukajifunza kupitia watumishi wa madhabahu hii ambao Yesu anafikisha kwa mataifa yote. Kwa hiyo karibu sana, na kwa wale ambao wana simu za naona nao na hiyo simu. Kwa hiyo siku umeweka bando lako, unaweza ukatufuatilia popote ulipo. Amen. Karibu sana.